Leo ilikuwa ni siku kuu ya wajumbe ambako wajumbe wa Chama cha Mapinduzi maeneo mbalimbali na majimbo mbalimbali walikuwa kibaruani kuweza kupitisha majina ya wagombea wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. Nitakupitisha hapo kwenye majimbo kadhaa ambayo tayari tumeshaweza kuyapata na tumeweza kuwapata wale wawakilishi ambao watakwenda kuwakilisha majimbo yao kwenye uchaguzi mkuu huko Oktoba 2025. Tukianza na jimbo la Iringa mjini, aliyeshinda ni Fadhili Ngajilo ambaye amepata kura 1899 ambako ni kura moja tu pekee ambayo ilisalia kuweza kufikisha kura 1900. Lakini akiwa nafasi ya pili alikuwa ni bwana Moses Ambindwile, lakini watatu ni mchungaji Peter Msigu mwenye kura 477, lakini nafasi ya nne ilikuwa ni kwa Jessica Msambatavangu ambaye yeye ndio alikuwa mbunge wa jimbo hilo la Iringa mjini. Tukiweka kando hayo ya Iringa mjini, tutazamie sasa upande wa Muheza kule Tanga ambako kiongozi ama kinara wa kura hizo ni Mwanahamisi, amini ni Hamisi Mwinjuma, kumradhi, ni Hamisi Mwinjuma ambaye ni mwana FA. Yeye amepata kura 9,030 akiwa ni takriban asilimia 91, akiwa amewaacha wengine watano nyuma. Jumla wa TNA walikuwa ni sita ambao tayari walikuwa wamefika kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo mwana FA ameweza kushinda nafasi hiyo kwenye jimbo la Muheza kule Tanga. Tukitazamia kwa upande wa aliyekuwa mbunge Dodoma mjini Anthony Mavunde, yeye ameibuka mshindi wa katika kura za maoni za ubunge wa Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo jipya la Mtumba lililopo huko mkoani Dodoma, ambako Mavunde yeye amepata kura 6,076 kati ya kura halali ambazo zilizopigwa ni 7,330, lakini ambazo amezishinda bwana Mavunde ni asilimia 83 kati ya kura zote ambazo yeye kura ambazo zimepigwa. Lakini kwa upande wa Kihenzile wa kule Mufindi Kusini, yeye pia ameweza kuongoza kwa asilimia 90 ambako kata 16 ziliweza kupiga kura na hatimaye yeye ameweza kuibuka kinara wa nafasi hizo, huku akiwaacha akiwabwaga manyanga wagombea wenzake ambao walikuwa ni watano. Kati ya hao nitakutajia ambao walikuwepo ni David Kihenzile, yeye ndio ameweza kushinda, lakini Matonya Chavala, Emmanuel Ngara, Josephat Mawagala pamoja na Golden Mgonzo wao pia ndo wameweza kushindwa, huku yeye Kihenzile akiweza kuibuka kinara. Lakini Khalid Nsekela yeye ameshinda kwa asilimia 71 jimbo la Kyerwa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa upande wa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko yeye amepata ushindi wa asilimia 98, amini 99.8 katika hizo kura za maoni. Kumbuka Doto Biteko yeye hakuwa na mpinzani. Kwa hiyo kilichopelekea kutokushinda kwa asilimia 100 ni kura 15 ziliweza kuharibiwa, huku akiwa amepata kura 7,441, lakini kura zilizotakiwa kupigwa ni 7,845. Kwa hiyo kura 15 zimeweza kuharibika, kwa hivyo kupelekea Doto Biteko kuweza kushinda kwa asilimia 99.8. Kwa upande wa Chongolo yeye ameshinda kwa asilimia 92, ambaye ni mtiania ubunge katika jimbo la Makambako mkoa wa Njombe kupitia Chama cha Mapinduzi. Yeye ameibuka kinara kwa kupata kura 6,151 na wajumbe za wajumbe wa chama hicho kwenye kura za maoni dhidi ya Deo Sanga ambaye amepata kura 470 kwa matokeo ya jumla ya kata zote 12 ya jimbo hilo la Makambako. Lakini tukitazamia kwa upande wa Festo Sanga kule Makete, yeye ameweza kushinda pia kuweza kuwakilisha ama kufikia nafasi ile ya kuwania kugombea ubunge. Upande wa Makonda na yeye hakuwa na mpinzani, ameweza kuwaacha wapinzani wake kwa hali ya asilimia 97 kwenye kura zote ambazo zimepigwa. Tupitie kwa uchache maeneo mengine, nitakugusia tu hapa jina pamoja na sehemu ambako alikuwa akiwania tuzo hizo. Ndugu John Nchimbi yeye kwa upande wa kule jimbo la Nyasa ameweza kufanya vizuri. Ndugu Judith Kapinga upande wa Mbinga DC, lakini pia ndugu Jonas Mbunda yeye kwa upande wa Mbinga mjini, lakini ndugu Jenista Mhagama jimbo la Peramiho, lakini ndugu Omar Msigwa ama Superfio yeye ameweza kuibuka kwa upande wa jimbo la Madaba. Lakini tukitazamia kidogo kwa upande wa Jemedari Saidi, yeye kwenye lile jimbo la Mtama ambalo alikuwa akigombea, yeye ameweza kuwekwa chini na Nape. Kwa hiyo Moses Nape Nnauye Amepata kura 3160, huku Jemedari Said yeye akiwa nafasi ya mwisho kabisa katika wale watu wanne ambao walikuwa wanaania nafasi hiyo. Kwa hiyo nafasi yake imeweza kuishia hapo. Kwa hiyo Nape Moses Nnauye yeye ndio ataenda kuwakilisha jimbo hilo kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka 2025. Tukitazamia kule Mtwara ambako Joel Arthur Nanauka yeye ni mwandishi wa vitabu, yameweza kuibuka kinara kwa kura 2045 akiwa amemwacha mbunge wa aliyemaliza muda wake, ambaye mbunge amepata kura 1607. Ndugu Hamis Taletale Morogoro Kusini ameweza kushinda. Ndugu Bonath Kamoli wa Segerea ameweza kushinda pia, lakini pia ndugu Aishi Hilary wa Sumbawanga mjini pia ameweza kufanya vizuri zaidi kwenye kura hizo. Tukitazamia kule Isimani pia ndugu William Lukuvi ameweza kufanya vizuri zaidi, lakini ndugu Subira Mgalu wa kule Bagamoyo pia ameweza kuongoza. Ndugu Harani Sanga wa Kigamboni pia ameweza kufanya vizuri, lakini ndugu Patrobas Katambi kule Shinyanga mjini pia naye ameweza kufanya vizuri zaidi. Jimbo la Hai alikuwa ambaye amefanya vizuri ni ndugu Saashi Mafue, yeye pia ameweza kufanya vizuri kwa upande huo. Lakini tukihamia kule upande wa Nyasa, ndugu John Nchimbi ameweza kufanya pia vizuri kama ambavyo nimekujuza hapo. Kwa hiyo hayo tu ni baadhi ya maeneo ambayo yameteka hisia mbalimbali za watu. Tuendelee kusubiri na jaribu kufuatilia jimbo la kule Mwanga ambako anagombea ndugu yetu Hashim Ibwe, na nitakujuza hapa kila ambacho kitakachokuwa kimeendelea upande huo. Endelea kubaki na sisi ili uweze kupata taarifa ambazo zimeshiba na zilizotukuka.